Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyaga, akakuja kama ameniingia.
Yeah. Na gari umejua ilikuwa na nani?
Ha?
Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. Nataka tu watch hii video hapa, then after hapo tutaendelea. So guys, umesikia tu vizuri venye huyo driver ame explain, amesema kuna experience ya 8 years amework na that nini hiyo kampuni. And guys, tafadhali, kuna vitu ambazo nimeona zina trend by the way kwa online. Oh, sijui ni sacrifice, oh, Ruto amefanya. Guys, wacheni kupayuka payuka vitu zenye hamjui. Siku ya mtu ikifika imefika, na unaambia like kusafiri na kufika salama ni neema ya God. Tuache maneno mingi. Hata wewe kwenye uko you are not safe. Kitu inaweza kuwapenia hata place uko. Eh? So, hao watu wenye anasema oh, juu walikuwa wanakorofishana tu na Ruto sijui, haimaanishi ukiwa uadui na mtu and then pass ati sasa wewe mwenyewe ndio umemaliza. No, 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 no. Let's stop this. Yani Wakenya tumekuwa na mindset ingine, juu watu walikuwa wanakorofishana ni maadui, kitu iki happen, amemaliza, amemsacrifice and all that. Yo. Abu let's just watch up kwanza tuone vile before vile Lugari and Ruto walikuwa na explain. So huyu ni MP wa Lugari mwenye amepata accident. Yes. So
Mimi nataka tufanye kazi pamoja na serikali kama itatupa heshima yetu, lakini kama kazi yetu itakuwa ni kuchunga geti na kufagia choo, hii hatuna haja, kwa sababu wakati huu wale ambao wanatuambia wako kwa serikali hatuoni kile wanatuonyesha. Naambiwa walianza na 250 wakarudi kwa 100, sasa ni 50 per wiki. Hiyo si kuwa kwa serikali. Kuwa serikali ni tofauti. Kuwa kwa serikali ni maendeleo, na hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuje tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Na hata sisi mnajua vile vile ni wanaume, tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue.
Unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia, I told you.
Ndo kumehappen, umesikia, and akipata that accident alikuwa anaelekea kwake nyumbani, and we ni mpango ya Mungu. Watu waache tu kelele, watu waache kueneza umbea. Unajua ukipatikana na story kama hizo, ukishukua ukieneza story kama hizo na uende uitishwe evidence, utasema president alimmaliza na nini? So be careful guys, as you comment, as you shoot, ukirecord a video ukisema ati sijui Ruto amefanya, Ruto amefanya, all because they walikuwa na pitana pitana kidogo kwa politics and all that. Chunga sana.
Usitake kujiweka kwa shida wewe mwenyewe, kwa ukijikaranga ni shauri yako. Yeah. May Jirongo's rest in peace. May Jirongo rest in peace and pia familia wawe na peace. Najua si rahisi, by the way. It's not easy 'cause huo ni mtu mlikuwa mna expect any time already. Akienda kule alikuwa amesha communicate na familia that ako on his way, but hakufika. Hakufika. So guys, kusafiri na kufika salama ni neema ya Mungu. So hata wenye wana complain wakisema, "Oh, sijui assassination." Assassination now. Umesikia tu vizuri huyo driver na that's when nimewekea hiyo clip hapa. Huyo driver akisema vizuri sana. The guy aliona side yake like kuna jam. After kuona jam yeye akaingia side, hii side. And hiyo side alikuwa anaingia, that's where the alipatana na that bus. Na wakaingiana head on head collision. And hakuna kitu inakuanga accident mbaya kama head on head. Eh? Imagine that guy had to save like 65 lives. 65. Na huyo driver, by the way, alijaribu. He really really tried. He's a hero. At least hao watu 65 wameponea. Kwa hiyo basi yake kulikuwa na a total of 65 passengers. Just imagine. Kitu inge happen hapo, ni nini inge happen hapo after, you know? Amejaribu sana. Hadi wengine nimeona wakiweka titles ati the driver who killed Cyrus Jirongo. Mi sijui the driver who has killed Cyrus Jirongo. Hiyo ni ajali bana, ajali. Guys, lakini nowadays kunaogopesha bana, kunaogofya bana. Kila siku accident, kila siku huyu ameenda, kila siku huyu sijui ako wapi. Ai bana, hizi vitu ni scary. Like sijui kumegeuka kumekuwa aje. Accident ya accident kila wakati. Like let's pray for our country, guys. Sijui what is happening. We, kwani damu yenye inahitajika ni lita ngapi na itoshangi? So watu wamepoteza maisha hii mwaka. If there is a year yenye watu wamepass ni 2025. 2025 imekula watu wengi sana sana sana. We, so guys, let's just pray for the family and pia wewe ombea pia familia yako kwenye wako, hii ni season ya nini ya Christmas na lazima watu waende nyumbani, so na wanatumia hizo barabara, so let's pray for our families, our kids, our brothers and sisters, kila mtu. So that is it. Let's meet on our next video.